Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Wema Sepetu. Hawa ni marafiki jamani, japo walikosana kidogo lakini sasa hivi urafiki wao umesharudi. Ni bam bam, mambo ni bam bam, au sio? Sasa tunafahamu Wema Sepetu bwana na kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu ambapo waga anaita mastaa wanaenda pale wanafanya kipindi, wanapika, wanahojiana maswali mbalimbali na wanajibiana. So ya vitu vinaenda swali kabisa. Na sasa hivi bwana yuko na Kajala Masanja ambapo aliweza kumuita Kajala Masanja, na tunafahamu Kajala na mambo mengi sana ambayo watu wanataka kuyasikia kutoka kwake. Unaona bwana, jamii inataka kusikia kutoka kwa Kajala Masanja. Kwa hiyo Wema Sepetu kwa namna moja nyingine naye alijaribu kweli kweli kumtight Kajala Masanja maswali mbalimbali kuhusiana na maisha yake pamoja na Paula na vitu kama hivyo. Na kitu kikubwa ambacho aliweza kuulizwa ni kwamba ni kwa sababu gani anakuwa anatembea na Paula kila sehemu. Na hata Harmonize pia aligusia swala kwamba Kajala Masanja ni mtu ambaye hana kazi. Yaani ni mtu ambaye anatembea anamfuata makalioni Paula kila anapoenda. Yaani yuko bumper to bumper na Paula. Kitu ambacho Harmonize alisema kwamba wewe ni mwanamke gani usiokuwa hata na mwanaume wa kukuoa? Hatufahamu mpaka sasa hivi kinachokufanya uolewi ni kitu gani. Kazi yako kumfuata tu mtoto wako kila anapokwenda makalioni. Unaona bwana kwamba amembana kweli kweli, amemtight mtoto wake. Na watu wanakuwa wanahisi kwamba hata wanakuwa wanasindikizana hata hadi kwa madanga. Labda mama akitaka kwenda kwa danga lake basi Paula anamsindikiza. Paula akitaka kwenda kwa danga lake basi mama anamsindikiza. Unajua zile. Lakini Kajala ameweza kujibu hilo swali na anasema kwamba sababu kubwa ambayo yeye anamfanyaga amfate fate Paula kila sehemu ambapo anataka kwenda ni kwamba ni for protection, kwa sababu Paula anaweza kukutana huko na watu mbalimbali wakampiga picha hajijui, wakaposti kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wakaanza kuzungumziwa vibaya. Kwa hiyo maana yake Kajala Masanja inabidi sasa amfate Paula, yani kama pochi yake, yani kwamba kila anapoenda basi awe na mamake, unajua zile, kwa sababu ya protection, kumlinda mtoto wake, kwa sababu binadamu wengi ni wabaya. Anaweza akaenda sehemu amefika yeye amekaa hovyo hovyo, mwisho wa siku akapigwa picha zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii huko. Na hapa tumsikize Kajala akizungumza.
Naogopa yani hata akienda hivi mtu mwingine tu akimuona labda akimpiga picha kufanya nini, utaikuta mtandaoni then wataiongelea vibaya. Kwa mimi I have to go na yeye kila sehemu kama ni begi langu. Nisema yani hata kama umemkosea mtu yani
Like isifike to that extent.
Au labda wao walishamjaribu huyo Paula wakatembea naye, mimi sijui. Yani I don't know. Mdogo wangu Shorara.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho
Naogopa yani hata akienda hivi mtu mwingine tu akimuona labda akimpiga picha kufanya nini, utaikuta mtandaoni then wataiongelea vibaya. Kwa mimi I have to go na yeye kila sehemu kama ni begi langu.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Kajala Masanja bwana ameweza kuzungumza. Anaogopa watu wasije wakampiga picha wakaposti mitandaoni. Sasa wanapiga picha akiwa na nani? Akiwa peke yake, akiwa na nani? Kwa sababu kama akiwa peke yake si mbaya, lakini kama labda atakuwa na mabwana, hapo ndo itakuwa shida. Yeye akaja akasema kwamba mke mwenzie bwana aache kutuzuga. Yeye akaja akasema hakika nachukia watu wenye kauli kama zenu, maana kilichotokea kwao hata kwa watu wengine kinaweza kikatokea hivyo hivyo. Sio kila muda kuzungumzia ili nahisi, ila nahisi wewe utakuwa tasa kama sio mgumba lakini kama umezaa yatakurudia mwenyewe, mbwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba uwe na adabu mbwa wewe, yule ni mwanae. Yule ni mwanae, usikae mdomo wazi. Anasema kwamba kwa mtu ambaye ameharibikiwa, pumbavu wewe. Anasema kwamba nenda kafie mbele huko. Huyu akaja akasema kabisa kaka uko sahihi, yule ni mwanae tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mwanamke ila tulia tu. Huyu akaja akasema kweli kabisa, asante. Wengi humu Instagram hawajielewi, wanaropokwa tu. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba Kajala sio mkamilifu. I think some of us Insecure with our baby. Anapenda kuwa ubavu na my son. Yeye mwingine pia akaja akasema una kitu chako mama, una kitu chako. Mwingine pia akaja akasema kwamba mara unakuta Kajala Masanja anakuja kutembea na Whozu. Maisha ni kupokezana kijiti. Naona bwana kwamba unaweza ukashangaa Kajala Masanja akaja akaanza kutembea na Whozu. Kwa sababu mara ya kwanza Wema Sepetu pamoja na Kajala walikosana ni kwa sababu Kajala alimchukua bwana wa Wema Sepetu ambaye alikuwa na date naye kipindi kile cha nyuma kidogo. Naona bwana. So Wema Sepetu akamaindi kweli kweli, akachukia kweli kweli kuona mtu ambaye alimsaidia, mtu ambaye alimuokoa asiende gerezani, leo hii anakuja kuchukua mwanaume wake. Kiukweli kilimuuma hicho kitu. Naona bwana. Mwingine pia akaja hapa naona akasema kwamba mama anaongea kwa uchungu kweli, so sad. Huyu akaja akasema alimpea yeye wote tumezaa, kwamba alimpea yeye wote tumezaa, ila hii kaitengeneza yeye. Huyu akaja akasema sababu sasa huyu Wema aliishi Ulaya kwamba awezage kuongea Kiswahili. Alafu Kajala Masanja, wacha kutudanganya bwana, mbona tulikuwa tunamuona peke yake na Rayvanny chumbani. Yeye akaja akasema sometimes I feel sorry to this woman. Yeye akaja akasema yani ukiwa mama unavumilia kila kitu yani da. Yeye akaja akasema sometimes namuonea huruma. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani waache tu bwana, kwa sababu kwamba wanafanya biashara moja. Yeye akaja akasema kwamba du, hebu asitudanganye bwana, nampelekaga kwa madanga. Yeye akaja akasema hiyo sababu ni ya kipuuzi sana. Hata wewe unajiuliza bwana, hata unampeleka sehemu asipigwe picha, alipigwe picha peke yake au apigwe? Kwa sababu akipigwa picha peke yake hakuna aibu yoyote, lakini akipigwa picha na mwanaume hapo ndipo inakuja kuwa shida. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja malezi yako ni mabovu, anasema ndo adhabu yako mtoto wako ni mdangaji kama wewe, hamu akajua kuatia aibu. Yeye akaja akasema ngoja nikwambie kitu, hakuna mzazi anayempea vibaya mwanae. Wewe ndiye unaona hivyo, hata mimi nikija kwako nitaona hivyo, usiongee ukamaliza. Kwa sababu mama yako tu ni mdangaji. Yeye akaja akasema kwamba chefu mtu mzima kileja. Anasema kwamba hebu toka hapa usimsakame Kajala Masanja.